Nimuite sasa Mheshimiwa Tamima Haji Abbas, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa swali langu namba 60 lipatiwe majibu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya tiba mtandao imeanza kutolewa kuanzia Novemba 2023 hadi sasa. Huduma hii imeunganishwa katika hospitali za rufaa 17, hospitali za kanda 4, hospitali maalum 3 pamoja na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Huduma hii imeleta mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Kwanza, jumla ya wagonjwa 676 wamepata huduma ya tiba mtandao katika hospitali za rufaa za mikoa, kanda na taifa kuanzia Novemba 2023 hadi Julai 2024. Pili, kiasi cha shilingi milioni 270 ambacho kingetumika kuwezesha rufaa za wagonjwa kimeokolewa na kutumika kwa shughuli nyingine katika vituo vya huduma. Tatu, wataalamu 275 wamewezeshwa kupata mafunzo ya kutumia mfumo huu, hivyo kuongeza ujuzi. Nne, wananchi wameendelea kupata huduma za kibingwa na bobezi bila kujali umbali au eneo waliko. Kwa mfano, mgonjwa kutoka Katavi anaweza kubaki pale Katavi na akapata huduma za kibingwa zisizopatikana Katavi kupitia tiba mtandao kutokea hospitali mbalimbali. Na tano, huduma hii imesaidia kupunguza gharama kubwa ya kutafuta matibabu ya kibingwa na bobezi kwa wananchi kwa kuzileta karibu kupitia huduma hizi za tiba mtandao. Asante.
Mheshimiwa Tamima, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa huduma hii ni muhimu, je, mna mpango gani wa kuiunganisha na hospitali zilizoko Zanzibar ikiwemo hospitali kuu ya Mnazi Mmoja pamoja na hospitali kuu iliyopo Pemba kwa Zanzibar? Swali namba 2, ni magonjwa ya aina gani ambayo yanatibiwa kwa kupitia huduma hii ya tiba mtandao? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo anafuatilia juu ya huduma hizi za tiba mtandao, lakini nimhakikishie tu kwamba nchi yetu ni moja, Wizara ya Afya Tanzania Bara pamoja na Wizara ya Afya Zanzibar tutafanya mazungumzo na kuona uwezekano wa kuunganisha mtandao huu wa tiba mtandao kwa nchi nzima, kwa maana Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara, ili wananchi wa pande zote waendelee kupata huduma bora za afya. Lakini pili, magonjwa ambayo yanatibiwa kwa utaratibu huu wa tiba mtandao ni magonjwa karibu yote, lakini hususan magonjwa yale yanahusisha na masuala ya CT scan, MRI, X-ray, ambapo mgonjwa kutoka sehemu ambayo haina madaktari bingwa wa huduma hiyo wanaweza wakatuma picha kimtandao kwenda kwenye hospitali, kwa mfano Muhimbili, na madaktari bingwa wakasoma na kutoa majibu na ushauri wa matibabu wakati huo, na mgonjwa akanufaika pale alipo. Asante.
Sasa Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea, sasa aulize swali lake. Haonekani na hamna volunteer.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Anatropia kwa niaba
Kwa niaba ya Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea, naomba swali lake namba 59 lipatiwe majibu ya serikali.
Naibu Waziri, kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara hiyo, Mheshimiwa Dugange.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wanufaika wa Toto Afya Card wanaendelea kunufaika isipokuwa mfumo wa kulipia bima za watoto kupitia Toto Afya Card umebadilika. Kwa sasa usajili wa Toto Afya Card unafanyika kupitia utaratibu wa shule na vifurushi vya bima ya afya vya Najali, Wekeza na Timiza, ambapo wanajiunga kupitia wazazi wao. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanza utekelezaji wa sheria bima ya afya kwa wote utawezesha makundi mbalimbali ya wananchi wakiwemo watoto kupata huduma za afya kwa urahisi pasipokuwa na vikwazo vyovyote. Asante.
Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na maelezo ya Mheshimiwa Waziri juu ya Toto Afya Card, lakini kumekuwepo na taharuki juu ya matumizi ya bima ya afya nchini na hasa bima ya NHIF.
Kumekuwepo na maelezo au na taarifa mbalimbali kutoka hospitali moja maarufu hapa nchini Aga Khan ikieleza kusitisha huduma zake za bima ya NHIF. Tungetaka kupata kauli ya serikali au waeleze Watanzania nini hatima ya matumizi ya bima ya NHIF, kwa kuwa wengi wamekuwa wakipata huduma katika hizi hospitali za Aga Khan na ziko maeneo mengi nchi nzima. Nini kauli ya serikali? Nakushukuru Mheshimiwa.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kwamba serikali inatambua umuhimu wa bima ya afya kwa Watanzania wote, na ndio maana imeendelea kutoa huduma ya bima ya afya kupitia NHIF, lakini tunatambua pia umuhimu wa kuwa na uendelevu wa mfuko wa bima ya afya ya taifa. Kwa hivyo pamoja na huduma ambazo zinaendelea kutolewa, serikali inakuweka mipango thabiti kuhakikisha kwamba mfuko wenyewe unakuwa endelevu, lakini pia na huduma zinaendelea kutolewa kwa wananchi. Na kama tutakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshatunga sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa hivyo tutaendelea kuhakikisha tunaboresha, pamoja na hospitali ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja, maongezi na mazungumzo yanaendelea na serikali na mfuko wa bima ya afya ya taifa kuona namna nzuri ya kuendelea kutoa huduma. Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea.